Kwa takribani miaka 17, mwili wake kutothaminiwa huku maporini. Lakini sasa hivi mabaki yake Jonas Malheiro Savimbi umepata pumziko jipya kutoka kwa chama chake cha UNITA. Wafuasi wake mamia kwa maelfu walikuwa wamevalia tisheti yenye picha yake na kisha kuhudhuria tukio la mazishi wa kiongozi wao huko Lopitanga yalipokuwa makazi yake. Kifo chake Savimbi mwaka 2002 ndio kilisababisha mwisho wa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe yaliyodumu kwa takriban miaka 27. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilitajwa kugharimu maisha ya watu takribani 500,000. Mabaki mwili wake yalikabidhiwa kwa familia yake siku ya Ijumaa baada ya kutokea kwa hali ya sintofahamu hivi karibuni. UNITA imesema shughuli ya maziko itakuwa ni hatua muhimu katika kufikia mapatano ya kitaifa katika nchi hiyo iliyo na utajiri wa mafuta. Jeneza lake lilifunikwa kwa bendera ya UNITA yenye rangi ya kijani na nyekundu. Dr. Savimbi alishutumiwa kuchochea mauaji, lakini alikuwa ni kiongozi aliyekuwa akiheshimiwa na maelfu ya watu. Aliuawa na wanajeshi wa serikali ya Eduardo Dos Santos mwaka 2002 na akazikwa haraka haraka katika makaburi ya mji wa Luena. Kaburi lake liliwekwa msalaba wa chuma kwenye udongo mwekundu. Familia yake na maafisa wa UNITA walitaka kumzika tena kwa miaka mingi bila mafanikio. Mrithi wake Joao Lourenço alikubali ombi lao na mwili wake ulifukuliwa mwanzoni mwa mwaka huu wakisaidiwa na vipimo vya vinasaba DNA ili kumtambua. Hata hivyo, vyombo vya habari vimeripoti kutohudhuriwa na kiongozi yeyote wa serikali katika sherehe hizo za mazishi. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.